Tukae tafadhali. Shukran sana CP Salum Hamduni, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU. Na sasa ningependa kumkaribisha CAG ndugu Charles Kichere kwa ajili ya kutoa muhtasari wa taarifa yake na baadaye pia akabidhi. Karibu sana.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hussein Katanga, Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri mliohudhuria, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Feleshi, Mheshimiwa Mtendaji wa Mahakama Profesa Elisante, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu mliohudhuria hapa, wajumbe wa kamati za Bunge, tukianza na kamati ya Laki, Mheshimiwa Tendega, Grace Tendega, Mheshimiwa Daniel Sillo, mwenyekiti wa kamati ya bajeti, Mheshimiwa Hasunga, makamu mwenyekiti wa kamati ya PAC, wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi wenzangu wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi na watumishi wengine wa serikali, mabibi na mabwana, niseme itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuiona siku hii ya leo. Pia nakushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako kukutana nasi pamoja na majukumu mengine yanayokukabili katika kusimamia na kuliongoza taifa letu. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kukupongeza wewe kwa kutimiza mwaka mmoja ukiongoza Tanzania wenzako kwa umahiri mkubwa katika nafasi yako ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunakuombea afya njema na Mwenyezi Mungu azidi kuongoza katika kutekeleza majukumu yako na kutuletea maendeleo ya Tanzania wenzako. Mheshimiwa Rais, leo hii niko mbele yako kutimiza matakwa ya ibara ya 143 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na Sheria ya Ukaguzi wa Taifa sura 418. Ibara hiyo pamoja na sheria iliyotaja vinanitaka kuwasilisha ripoti ya ukaguzi kabla ama ifikapo tarehe 31 Machi ya kila mwaka. Hivyo basi, leo hii nawasilisha kwako ripoti za ukaguzi kwa mwaka wa 2020 20 2021, yaani ukaguzi wa hesabu za serikali pamoja na shughuli za serikali zilizotekelezwa kuanzia tarehe 1 Julai 2020 hadi tarehe 30 Juni 2021. Mheshimiwa Rais, kabla ya kutekeleza jukumu hilo la kikatiba na kisheria, naomba uniruhusu niseme kidogo mambo yanayohusu ofisi yangu na utekelezaji wa majukumu yake pamoja na mambo muhimu yaliyojitokeza wakati wa ukaguzi huu. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kuishukuru ofisi yako kwa kutupatia kibali cha kuajiri watumishi 104 ili kufidia upungufu wa wafanyakazi unaoikabili Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Tunakushukuru sana na tunaahidi kuendelea kufanya kazi kaguzi nyingi zaidi zinazolenga kuboresha utendaji serikalini. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii pia kulishukuru bunge letu kwa ushirikiano mkubwa unaotupa katika kutekeleza majukumu yetu, kwa maana bunge zima na kamati zake. Na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru watendaji wote wa serikali kwa kutupa ushirikiano mkubwa wakati tunatekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Rais, ofisi yangu katika nyanja za kimataifa iliongezewa muda wa kukagua kamishna ya usimamizi wa anga la Afrika kwa maana Africa Civil Aviation Commission yenye makao yake makuu Dakar nchini Senegal kwa kipindi cha miaka mingine mitatu kuanzia 2022 hadi 2024 baada ya kukamilisha ukaguzi wa 2020 kwa ufanisi mkubwa. Ofisi yangu pia ni mjumbe wa bodi ya wakaguzi wa nje wa Umoja wa Afrika yenye makao makuu Addis Ababa, Ethiopia. Katika ukaguzi huu ofisi yangu inakagua Umoja wa Afrika makao makuu na taasisi zake ikiwepo ECOSOC yenye makao makuu yake Lusaka nchini Zambia, Pan African University chenye matawi yake nchini Kenya, Kamerun, Algeria na Nigeria, na Kamisheni ya Kulinda Amani Somalia kwa maana ya AMISOM yenye makao makuu yake Mogadishu nchini Somalia. Pia ofisi yangu inafanya ukaguzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na taasisi zake zilizopo kwenye nchi wanachama wa jumuiya hiyo. Kaguzi zote hizo tunazifanya kwa umahiri mkubwa na weledi mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, fursa hizi ni muhimu sana kwa ofisi yangu na nchi kwa ujumla, kwani inasaidia kuwajengea uwezo na kuwapa uzoefu wakaguzi wangu katika kukagua mifumo mbalimbali inayotumika kwenye taasisi hizo katika kudhibiti mapato na matumizi ya fedha, rasilimali watu pamoja na mali zingine. Uzoefu tunaopata unatusaidia kuboresha ukaguzi wangu hapa nchini na kutoa ushauri madhubuti kwa serikali. Mheshimiwa Rais, naomba nikufahamishe kuwa ofisi yangu imefanikiwa kukagua Benki Kuu ya Tanzania kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo, ambapo miaka iliyopita tulikuwa tunatumia wakaguzi wa makampuni binafsi. Ni nchi chache duniani zinazotumia ofisi za ukaguzi wa taifa kwa Supreme Audit Institutions kufanya ukaguzi wa Benki Kuu. Kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Fedha Duniani.